Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na mtu mzima Harmonize Konde Boy. Moja kati ya vitu ambavyo vimehappen this time around bwana, vimejitokeza ikiwa ni kwamba kuna show mbili ambazo zote zimegongana tarehe zimegongana ambazo zinatakiwa zifanyike siku hii ya leo ambapo ikiwa ni tarehe 4 Disemba mwaka huu hapa 2021. Hapa nazungumzia show ambayo imeandaliwa na EFM pamoja na TVE Tanzania, ambao show hiyo bwana inafanyika kule Kawe Tanganyika Packers. Katika viwanja hivyo ndipo leo kunafanyika show hiyo siku ya tarehe 4 mwezi huu hapa Disemba, mwezi huu Disemba mwaka 2021. Lakini pia vile vile at the same time kuna show nyingine ambayo inafahamika kwa jina la Bata la Da. Hii bwana pia inafanyika maeneo tofauti, kwa sababu ile ya mwanzo inafanyika Kawe, lakini hii hapa inafanyika pale Leaders Club, na ni moja kati ya show ambazo zina mkono fulani hivi wa kiserikali, kwa sababu ni issue ambayo ilishaanza tokea juzi walikuwa wanaipromote, ambapo walidai kwamba kutakuwepo na kwanza kabisa kutakuwepo na shughuli za mambo ya usafi, baada ya hapo then kutakuwepo na hiyo Bata la Da ambapo kutakuwepo na wasanii tofauti tofauti ambao watashirikiana na baadhi ya viongozi na vitu vingine kama hivyo katika swala zima la usafi asubuhi, ambapo leo tumemwona Alikiba naye pia amekuwa ni moja kati ya watu ambao wamejitokeza katika kujitoa katika swala zima la kuhakikisha kwamba jiji linakuwa safi, na hiyo ilikuwa ni chini ya udhamini wa mkuu wa mkoa wa jiji la Dar es Salaam, namzungumzia Mheshimiwa Amos Makalla. So hicho ndio kitu ambacho kime happen, lakini wakadai kwamba jioni baada ya shughuli hizo za usafi ni kwamba jioni bwana kuna issue nzima ya kuhakikisha kwamba burudani ndipo itaanza kutolewa, na moja kwa moja wasanii waliotajwa ni wengi sana. Wasanii waliotajwa ni wengi. Sasa mmoja kati ya wasanii hao alikuwepo pia ni Harmonize Konde Boy, lakini pia at the same time ni kwamba kuna tamasha lingine ambalo linafahamika kwa jina la Komaa Concert ambalo hili linafanyika kule Kawe Tanganyika Packers na liko chini ya TVE Tanzania pamoja na EFM. So matamasha haya yote mawili bwana yanafanyika siku ya leo tarehe 4 Disemba, na listi ya wasanii sasa ndiyo kitu ambacho kimeshangaza watu, kwa sababu katika matamasha hayo yote Harmonize ni moja kati ya wasanii ambao wamepata nafasi ya kualikwa katika matamasha hayo yote mawili. Sasa katika Bata la Da ni kwamba Harmonize naye pia anatakiwa aende kuperform pia at the same time pia kule pia Leaders Club. Hiyo ni Leaders Club ambapo ndio Bata la Da lita take place, lakini pia vile vile at the same time ni kwamba kuna event nyingine ambayo ni Koma Concert ambayo inafanyika kule Kawe Tanganyika Packers. Sasa watu wameanza kujiuliza kwamba Harmonize atajigawa vipi, na moja kati ya page hapo ameandika kwamba bwana, leo Harmonize ana show mbili, moja iko chini ya Clouds inafahamika kwa jina la Bata la Da na nyingine iko chini ya EFM ambayo inafahamika kwa jina la Koma Concert. Alafu baada hapo akaandika kwamba bwana Harmonize atajigawa vipi leo, acha tusubiri, atahudhuria moja au atahudhuria zote. Mbali na Harmonize, wasanii kadhaa pia wametajwa huku na huko. Sasa tuendelee kusikilizia hili picha litakuwaje. Ngoja nikutajie kwanza listi ya wasanii ambao wametajwa katika show ambayo imeandaliwa na Clouds pamoja na vyombo na serikali kwa ujumla, ambayo inafahamika kwa jina la Bata la Da. Kwanza nikutajie listi ya wasanii ambao wamealikwa. Kwanza kabisa kuna Balaa MC, pia kuna G Nako, kuna Sholo Mwamba, msanii mwingine ambaye amealikwa pia ni Gigy Money, yupo pia Baddest, yupo msanii mwingine tena ambaye anafahamika kwa jina la Fid Q, sorry. Fid Q naye pia ni moja kati ya watu ambao wamekuwa invited katika show hiyo, lakini at the same time pia yuko Alikiba, yuko Ibra ambaye ni moja kati ya member wa Konde Music Worldwide. Pia vile vile bila kumsahau yuko Chidi, yuko Kili, yuko Angela, Country Boy, Country Wizzy, Lulu Diva, Nandy, na pia vile vile kwa upande wa ma DJ on the scratch atakuwepo DJ ODG, na pia kutakuwepo na DJ mwingine kutoka Clouds ambaye anafahamika kwa jina la DJ Chapa. Wote watakuwepo on the stage. Lakini pia yuko Whozu, yuko Maua Sama, Yuko msanii chipukizi ambaye anafanya vizuri anafahamika kwa jina la Lord Music, na pia Harmonize naye pia yupo katika listi hiyo ya wasanii ambao wanatakiwa kwenda kuperform katika show hii ya Clouds Media Group CMG. Wameandaa hii show inafahamika kwa jina hilo la Battle la Dar. Lakini at the same time pia upande wa pili sasa TVE pamoja na EFM wameandaa show yao kama nilivyokuelezea, ambayo ita take place maeneo ya Kawe pale Tanganyika Packers, katika viwanja vya Tanganyika Packers ndipo ambapo tunafahamu kwamba EFM wenyewe pia makao makuu yao yapo upande hizo hizo za Kawe, na event zao nyingi sana huwaga zina take place pale Tanganyika Packers. So this event pia ita take place at the same place, Tanganyika pale, ambapo wenyewe nao pia wametoa listi ndefu tu ya wasanii ambao watakuwepo katika hiyo show, na mpaka sasa hivi hapa tayari kuna baadhi ya wasanii wameshapanda on stage, wamesha perform, na watu waliojitokeza kiukweli ni wengi sana kama unavyoona katika video. Na pia vile vile nimekutajia list ya wasanii ambao wapo katika show ambayo imeandaliwa na Clouds Media Group. Sasa ngoja nikutajie pia list ya wasanii ambao wametajwa kwamba watakuwepo wakiperform katika upande wa show ambazo zimeandaliwa na TVE pamoja na EFM. Huku bwana kuna Snura, kuna Aslay, moja kati ya wasanii ambao kiukweli wamepotea kidogo kwenye game kwa muda mrefu. Yuko Kusa, yuko Kayumba, yuko Balaa MC, yuko Sholo Mwamba, yuko Meja Kunta, yuko Sholo Mwamba, yuko Meja Kunta, pia vile vile yuko Manfongo, Dulla Makabila, Angela pia yupo katika hii show, na pia yuko Whozu, Quick Rocka, bila kumsahau Petit Mani wa Kuache atafanya special appearance. Pia vile vile kutakuwepo na special appearance ya Wema Sepetu, atakuwepo Lulu Diva, atakuwepo Mario, Young Dee, na special appearance nyingine atakuwepo ni Mrs wa Majizo mwenyewe ambaye ndo CEO wa TVE na EFM ambaye anafahamika kwa jina la Elizabeth Michael au Lulu. Yuko Country Boy, yuko Alikiba na pia Harmonize tena yupo huku. So hii ni issue ambayo watu wengi sana wamekuwa confused, wamekuwa hawaelewi kwamba what's going to happen, lakini tunasikilizia kwa sababu hakuna kinachoshindikana. Cha msingi zaidi ni kwamba ratiba, kwa sababu ukiangalia sasa issue ya distance ambayo iliyopo, ukizingatia na mambo ya foleni hususan majira ya jioni kwa jiji la Dar es Salaam, ni kwamba foleni huwaga ni kubwa, lakini leo ukizingatia pia leo ni siku ya weekend, so sidhani kama kutakuwa na foleni kwa sababu watu wengi sana hawaendi makazini. Hivyo basi nadhani foleni haitakuwa kubwa. Sasa kuna uwezekano wa wasanii hawa kama ratiba zitakuwa ziko sawa, wanaweza waka perform katika show hizi zote mbili, kwa sababu ukiangalia distance iliyopo kutoka pale Kawe Tanganyika Packers mpaka Leaders Club pale maeneo ya Morocco, mbele kule ndani ndani, tunasikilizia tutaona itakuwaje, lakini all in all ni kwamba nitakuletea update kuhusiana na full story, full detail kuhusiana na hiyo issue. Wasanii hawa kweli wataperform huku na huku au wataacha upande mmoja? So kuwa karibu na channel yetu, nitakuletea update zote hapa hapa. Cha msingi zaidi ni kuwa karibu, weka maoni yako katika comment section, na pia vile vile hakikisha una subscribe, una like na kushare kwa ajili ya kupata update zaidi. That's it. Your boys out.